Ticha, shwari.
Je, mpango wangu. Ya shwari.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Wapi tena?
Ngoja niende shuleni mwanangu.
Ah, upo kwenye harakati?
Si unajua tena? Nipo kwenye harakati.
Haya, basi fresh babu.
Unyama unyama.
Sawa.
Njoo watoto, njoo hapa. Njoo.
Kwani wewe unataka nini?
Wewe ndio unaniuliza nataka nini? Hivi kwa una akili wewe? Yaani unaniuliza nataka nini? Unaniuliza nataka nini? Unataka nini? Vipi? Mnasoma shule?
Hapana.
Kwa nini?
Sisi shule hatuzitaki.
Kwa nini hamtaki shule? Hebu njoo. Kwa sababu ni upumbavu. Nyewe wazazi, yaani upumbavu, hamtaki shule. Ah, shule kabisa. Hamtaki shule. Hamtaki shule?
Naenda kumwambia wazazi.
Wazazi? Wazazi nini? Eh? Wewe wenyewe ni wapumbavu. Babako anaitwa nani?
Hata jina tuseme.
Ah, Mungu wangu, dunia imeharibika kabisa. Ngoja hata nirudi nyumbani.
Maumivu ya penzi ungeyajua.
Warda. Wewe Warda. Sasa naita hizo mara zote hutaki kufungua.
Nilikuwa sijasikia. Oh, Gavaji umerudi?
Ndio nimerudi. Mbona una uhali fulani hivi kwa tofauti? Maana nimekuacha ukiwa na furaha, ila naangalia kuna tofauti fulani hivi.
Hamna, mi niko sawa.
Aisee, Warda. Wewe ndio furaha yangu. Kwa hiyo unapokuwa na huzuni unanifanya vibaya. Na siku zote moyo unahitaji uwe na amani yako. Na usije ukawa unanichukulia vibaya kuwa na fimbo. Hizi fimbo ni kwa ajili ya wanafunzi, sio kwa ajili yako.
Gavaji, mi niko sawa. Unajua ukiwa mbali mi sijisikii vizuri. Kwa hiyo ukienda ukabaki huko mi najisikia vibaya.
Ah, jamani wao. Ah!
Lakini kwa kuwa umerudi mi najisikia vizuri.
Eti hapa nyumbani pako sawa? Hapo afadhali.
Oh, Gavaji.
Ah, ndio Warda.
Leo nimekuandalia chakula kizuri.
Eti ndio maana nakupenda.
Ndiyo.
Mboga za majani eti.
Nimejua kwamba unazipenda.
Ah, huwa nazipenda kweli. Ah, wali maji maji. Ah, unajua nikiwa shuleni huwa nakulaga na wanafunzi.
Kweli.
Na ndio maana huwa napendeleaga fimbo. Wanafunzi huwa wanaishi na amani sana nikiwa na fimbo, lakini kipindi sina fimbo, naona wanafunzi watachukia sana kwa sababu ndio maendeleo yao.
Mi nadhani kwamba ukiwa na fimbo ndo unaogopa sana.
Ah, si chakula kizuri leo si. Hizi mboga umenunua wapi?
Nimezinunua sokoni.
Yaani katika siku ambazo nimepika chakula kizuri ni leo. Na sijui nikupe zawadi gani.
Yoyote utakayotaka tu ndio utaipokea.
Usijali. Nakupa zawadi nzuri. Na nakuahidi hiyo zawadi nitakupa jioni.
Kweli?
Hiyo zawadi yangu huwa unaijua. Alafu maisha huwa yanahitaji amani. Amani kama hii.
Kwa hiyo masuala ya kuwa na fimbo sijui nini yasikutishe, sawa? Nataka nikujengee amani, nikujengee upendo hata kwa watoto wetu.
Unajua mimi nikiona anga hizo fimbo, kuna wakati naogopa sana.
Hizi fimbo zipo kwa ajili ya wanafunzi, na mwanafunzi usipomshikia fimbo huwezi kuelewa. Mpaka mwalimu mkuu kila wakati huwa ananipa tuzo kwa ajili ya hizi fimbo.
So ukifika shuleni wanafunzi wanakimbiaga sana.
Kipindi uko shule wasingelipiga, usingelitoka, lakini kwa kweli hizi fimbo zinawafanya wanafunzi wawe na akili. Eti
Sawa. Wewe endelea na fimbo zako. Wanafunzi watakuchora wewe.
Una amani. Alafu kitu kingine, kuna biashara nataka nikufungulie. Sawa?
Biashara gani?
Ile biashara nitakwambia jioni. Maana kwa hiyo na zawadi zako nitakupa na nikuahidi namna gani ya kupata biashara ili tuangalie maisha yanaendaje, maana maisha haya bila ya kuingia mjini huwezi kufika.
Gava.
Ah, niambie Warda.
Sasa na wewe mbona umekuja fimbo ukaziweka kitandani?
Hizi fimbo umeweka kitandani. Yaani katika vitu ambavyo naviheshimu ni fimbo.
Na wewe
Na kitaalamu sana hizo fimbo zinawanyosha sana wanafunzi na zinawaelewesha.
Sasa fimbo kama zinaonyesha wanafunzi sio vizuri kuziweka hivi kitandani.
Huwa zinakutisha?
Ndio.
Kuwa na amani. Hizi fimbo ndo zinakufanya uwe na ulinzi.
Wewe.
Sawa? Mwalimu Mafimbo huyu. Mke wake na mafimbo.
Mafimbo hayo. Wewe.
Leo na mambo mazuri na wewe. Sawa?
Mambo gani hayo?
Baada ya dakika 5 utayaona. Yeah, inabidi tulale eti.
Sawa.
Au kuna shida?
Hakuna.
Hakuna shida. Aha. Wada huyo, wada.
Sasa mbona uniambie
Nitakwambia. Sawa?
Uniambie saa ngapi?
Nitakwambia usijali. Nitakwambia usijali. Ngoja kwanza nifike shuleni, sawa?
Sawa.
Eh.
Wahi kurudi.
Sawa Warda.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa. Mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa. Maumivu ya mapenzi yanatesa,
Wewe unaingia nani
kukupenda wewe kwangu isikosa.
Alafu unaingia chumbani.
Moyo wangu
Maumivu ya penzi
Nimesema
basi
ungeyajua.
utaniua
Nimekwambia utoke nje.
Shemeji, siwezi kutoka nje mpaka niongee na wewe kitu ambacho nataka kukwambia wewe.
moyo wangu umekufa kwako, basi
Mimi sijakuongea na mtu yeyote, labda nataka utoke nje.
Okay, sawa shemeji. Ninaomba basi sawa. Mimi kama shemeji yako, njoo ukae hapa tuzungumze.
Sitaki.
Njoo kaa hapa tuzungumze shemeji, tuyamalize. Mbona unakuwa mgumu sana?
Kama unataka tuongee, ndio ingia sebuleni ndio tuongee.
Sasa nimesema hivi, siwezi nikaondoka kabla sijapata ninachokihitaji kwako shemeji.
Na mimi nimesema sitaki. Niache. Niache.
Sikia.
Mimi sitaki.
Maumivu moyo wangu unayajua, ya Rabbana, yaliyofichikana unatambua.
Nina shida na mfanyakazi, ukimpata nitafute kwenye namba hii, asiponipata mwambie aje nyumba namba 19.
Oh, oh.